Watendaji wote wataielewa vema hii nia yako njema, basi nchi yetu itaendelea kuwa yenye amani na mshikamano, jambo ambalo litaimarisha umoja wa kitaifa. Kazi yetu sisi viongozi wa dini ni kuwaombea ili Mheshimiwa Rais mtimize wajibu wenu vema, lakini pia mjue pale ambapo tunaona hapajaenda sawa, kama tulivyofanya, hatutaacha Mheshimiwa Rais kuwaona na hata kuwashauri, na kama kuna mahali pa kukemea tutakemea pia. Na hapa ndipo naposema ikifika kwenye hatua hiyo tusiambiwe msichanganye dini na siasa. Katika siku maalum kama hii, naomba Mheshimiwa Rais tuzungumzie, tunaadhimisha miaka 60 ya uwepo wa kanisa. Tumeona watoto hawa, sijui tunafikiria nini kuhusu future yao. Na hapa kipekee nazungumzia juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Hili jambo ni serious. Jambo la mabadiliko ya tabia nchi, utunzaji wa mazingira ni jambo ambalo ni serious. Ninaomba Mheshimiwa Rais, sio kwa maneno na mikakati, mipango ambayo huoni katika vitendo, tunaomba sana tulitilie maanani jambo la utunzaji wa mazingira kwa ajili yetu kwa sasa, maanake impact tunaiona, lakini hasa kwa ajili ya watoto hawa, watoto wetu, wajukuu wetu, vitukuu vyetu. Nitoe wito kwa viongozi wa dini, viongozi wa serikali, jambo hili tulitilie maanani, tufanye kazi. Lakini kuna jambo la kutumia vyanzo mbadala vya nishati. Nina imani kwamba serikali yetu ina uwezo wa kuwekeza katika nishati itokanayo na jua. Mheshimiwa Rais, ina uwezo, tuingie huko. Nishati itokanayo na upepo, Mheshimiwa Rais, tuingie huko kwa makusudi kabisa. Lakini pia hata rasilimali ambayo Mungu ametupa ya makaa ya mawe, kwa mfano, hivi sisi tutaishia tu kwenye kuyauza makaa na kuyapelekea wengine? Kwa nini tusijiulize hivi hayo makaa wanaenda kufanyia nini? Sisi kwa nini tushindwe kukifanya hicho? Mheshimiwa Rais, najua kwa mikakati ulionayo hakika hili na ila makaa ya mawe kidogo limenikera, maana unakuta mkaa wa mawe unatoka kule malori ya tani 40 mpaka 60, kanyaga barabara zote za lami ambazo zimejengwa kwa gharama kubwa sana. Kwa nini tusitumie makaa ya mawe kuyeyusha chuma tupate vyuma vya reli ambavyo Mheshimiwa Rais treni zitapita zipeleke hayo makaa ya mawe popote tunapotaka? Naomba ili tulifikirie tu, nchi yetu Mungu ametupa baraka nyingi, tuzitumie sasa kwa ajili ya vizazi, kwa manufaa, maslahi mapana ya taifa na kwa watoto wetu. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kusema mambo mawili tu. Umoja wa taifa letu la Tanzania, mshikamano ni muhimu kuliko mtu au kundi lolote. Niwaombe viongozi wenzangu wa dini zote, niwaombe wanasiasa kuacha kabisa kujaribu kuwagawa watu kwa misingi ya dini au kwa misingi ya itikadi iwayo yote ya kisiasa na kwa misingi ya maslahi binafsi. Niombe serikali yako kukataa na kukemea kwa nguvu zote wale wote wanaonyesha dalili za kutugawa kwa utofauti wa dini zetu. Hata pale mtu anaposema jambo la kuipendeza serikali, iwapo amejenga hoja yake katika msingi wa kutugawa kidini au kwa sababu nyingine yoyote, huyo akemewe, tumkatae, hana nia njema. Mheshimiwa Rais, Tunaheshimu na kutambua historia, na hili ndilo naomba tena na tena. Nilishasema mahali, mkitaka baraka heshimuni vile vyombo, taasisi zilizokuwepo ambazo ziliwasaidia. Mama mmoja nikawaambia wale kuna mahali fulani wameondoa, tuko kwenye DDH, wameweza kujenga hospitali hapo hapo tu, wala hakuna kilomita 2, anajenga DDH, wanajenga hospitali ya wilaya. All of a sudden mtu anaondoa watumishi wote katika ile DDH ambayo imesave wananchi wa eneo lile kwa zaidi ya miaka 60. Ni uamuzi. Alafu anasema ni maagizo kutoka juu. Nikamwambia wewe unanidanganya wewe. Hayawezi kuwa maagizo kutoka juu. Unawaondoa wote all of a sudden. Mimi nasema Mungu atusaidie tuheshimu. Heshimuni tu taasisi hizi zimetoa mchango. Ni kama mama amesha kunyonyesha tangu udogo, mama ameisha nguvu, umepata nguvu sasa ya kurukaruka mwenyewe, alafu nakuja unamng'ata mama kwenye ziwa. Acheni. Mheshimiwa Rais, utanisamehe nimeongea kirefu kidogo, leo ni miaka 60, kwa hiyo kwa niaba ya kanisa nipende kukuambia kwamba tuko tayari na tutaendelea kushirikiana na wewe kukuombea, kukuunga mkono katika jitihada zako unazofanya kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu. Ninapenda kukualika sasa wewe Mheshimiwa Rais na serikali yako kuweka alama kupitia baraka hii. Sisi tumeandaa na tunakushukuru sana kwa kutufungulia, kutuzindulia yale majengo ya idara yetu ya sayansi leo asubuhi. Mheshimiwa Rais, tunakuomba, tunakushukuru kwa sababu hiyo imekuwa ni alama ya muhimu sana katika maadhimisho yetu na ni katika kuonyesha ule mchango ambao bado kanisa linaendelea kutoa kwa kupitia chuo hiki kikuu, na hasa kwa kuona haja ya taaluma ya sayansi, kuelimisha sio tu walimu wa sayansi lakini hata wanasayansi katika nchi yetu. Haja ipo bado kubwa sana. Nina imani kubwa sana Mheshimiwa Rais kwamba hata katika siku za mbele tutaendelea kushirikiana na hatuna mashaka na wewe. Tuko tayari Mheshimiwa Rais pale ambapo utatuhitaji, ila ujue kwamba kanisa tunakuombea.